Amemtaka Rais Kenyatta kujiondoa kwenye siasa zinazohusiana na uchaguzi mkuu ujao. Ruto amesema hayo akiwa katika kaunti ya Nakuru ambapo wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza wamefanya kampeni, huku akisema kuwa anaheshimu uamuzi wake wa kumuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, akimwomba ampe nafasi ya kumenyana naye. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Baada ya kufanya kampeni katika mji wa Nairobi na eneo la Mlima Kenya, wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza walirejea katika eneo la Bonde la Ufa katika kaunti ya Nakuru, wakitangamana na wakazi katika maeneo ya Dundori, Githioro, Lanet, Murunyu, Maili 9, Maili 10 na kutia kikomo katika eneo la mwisho wa lami. Naibu Rais William Ruto akimtaka Rais Kenyatta kujiondoa kwenye siasa ili kumpa Ruto nafasi ya kukabiliana na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga katika kinyang'anyiro cha kuingia Ikulu.
Rafiki yangu rais, si mnajua mimi niliunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa nilimwambia ndugu yangu, hata kama hutaki kuniunga mkono ni sawa, si namna hiyo, lakini si uniwachie tu ukae kando, uniwachie hii mtu ya kitendawili nimenyane na yeye ama namna gani? Si mimi na nyinyi tutaweka huyu mzee wa kitendawili chini ama mnasemaje Nakuru? Sasa unajua huyu mzee ya kitendawili ameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Tukijaribu kumtafuta anakaa nyuma huko. Sasa namwambia Uhuru, please, wewe kaa kando, wachia mimi hii mtu ya kitendawili hii. Huyu tutamsafirisha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Si huyu tutamweka kwa wheelbarrow tusukume yeye mpaka Bondo.
Kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tumeheshimu uamuzi wako kwenda kwa ODM. We respect your choice to join ODM and Azimio. But equally, Mr. President, respect our choice to join UDA and Kenya Kwanza and to elect William Ruto as the next president of the Republic of Kenya.
Wanasiasa hao wa Kenya Kwanza wakimshutumu Rais Kenyatta kwa kuwadhulumu marafiki wake wa zamani baada ya kupata marafiki wapya.
Mheshimiwa Rais, tangu msikane na ule mzee wa kuzimia, umeanza kupiga marafiki zako. You are hurting your own people. Mr. President, stop using the institutions of state to hurt your people and your supporters. And we are requesting you uache kutumia polisi na Kenya Revenue Authority. Kwa mfano hapa Nakuru umeumiza our sister Tabitha Karanja ambaye ameajiri watu wengi sana. Stop it, Mr. President.
Wanasiasa hao kwa kauli moja wakiupigia debe muungano wa Kenya Kwanza katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Ile pesa ambayo ilienda kwa BBI, kama ingeenda kwa fertilizer ili mwananchi anunue fertilizer mkulima kwa shilingi 2000 badala ya 6000, tungekuwa na mambo tofauti katika Kenya hii. Tunaelewana kabisa? Wamekuwa wakitumia pesa vibaya.
Juzi tumesikia kiongozi wa ODM akisema akiingia siku 100 atateremsha bei ya mbolea na chakula. You, Mr. Raila Odinga, you are in fact the de facto co-president of Kenya. You are the de facto deputy president of Kenya. If you are going to help Kenyans, use it now because you are in power.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na mtazamaji, hizo ni cheche au moto ya siasa ambayo sasa hivi tutaweza kuituliza kwa kuchukua mapumziko kidogo.